Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.
Kumekuwa na matukio mengi sana yakiwahusisha baadhi ya watu ambao wamekosa utu ama wamekosa ile hali ya uoga kwenye maeneo ya ibada. Wamekuwa wakisogea sehemu za ibada, misikitini ama makanisani na kufanya matukio ambayo ni ya wizi, ambayo kiukweli kabisa kiungwana sio jambo zuri ama jambo ambalo limekaa vyema kabisa. Inaonyesha ni wazi ni jinsi gani hawa watu wamekosa adabu ama wamekosa utu kwenye kile ambacho wanakifanya. Ni kweli hali ni ngumu ama pengine labda maisha ya hapa na pale yanapelekea wao kufanya hivyo, lakini haiwezi kukaa sawa kabisa. Sasa inapelekea sasa uvunjifu hata wa amani. Mtu anakuta anashindwa kwenda kwenye maeneo ya ibada na kuweza kuona kama mbona nikienda msikitini ama nikienda kanisani mambo kama haya. Sasa kuna tukio hili hapa ambalo linamuonyesha mmoja kati ya mtu ambaye ameenda msikitini kwa kuruka ukuta alafu akaingia akiwa anataka kuiba vifaa na vitu ambavyo vipo hapo msikitini, lakini baada ya kuonekana sasa kukamatwa, kuonekana sasa na watu kumshutukia, akaona ngoja azuge kama ana swali, na ndipo ambapo wakaweza kufunga milango ya msikiti huu, alafu wakaanza kuongea naye, yani wakiwa nje wakawa wanasema bwana, sisi tunakusubiri hapa utoke nje tu, alafu ndio tuweze kuongea na wewe vizuri. Jamaa kanaendelea kuswali, ndio kitu ambacho kilikuwa kinasikika hapo, kama ambavyo unaweza kuitazama hii video. Watu wanasema kwamba bwana, sisi tunashangaa unaswali nini sasa hivi, alafu hata udhu hujaweka. Na wakaendelea kumsubiri mpaka baadaye wakaweza kumkamata sasa na kuanza kumpiga na vitu kama hivyo. Of course matukio kama haya yamekuwa yakitokea sana sana sana, na watu wengi wamekuwa wakienda msikitini, wamekuwa wakilalamika, hususan kwenye misikiti kidogo hii mikubwa mikubwa, watu wanaibiwa sandals na nini. Hili ni moja kati ya tukio ambalo mara nyingi hata mimi pia lishawahi kunikuta kwenye msikiti mmoja huko Kariakoo. Nilienda bwana, nimeweka viatu vyangu, wakati nataka kuvichukua nakuta watu wamepita navyo, alafu nikasikia na wengine pia wakilalamika kuhusiana na viatu vyao kutokuviona. Of course kama ni wewe ni mmoja kati ya wahanga ambao wameweza kukutana na tukio kama hili, unaweza uka drop comment yako na ukaniambia unaonaje bwana matukio kama haya ya watu kwenda kuiba kwenye maeneo ya ibada. Hili limetokea msikitini huko Zanzibar, ambapo huyo mtu kama anavyoonekana hapo kwenye video ndio ameweza kufanya hilo tukio. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers, hao ni wadau wetu wakubwa sana. Of course kwa matukio mengi ambayo yanahusu burudani, lakini pia hata taarifa mbalimbali kama hizi za kukumbushana watu kuweza kuweka kwenye mstari maisha yao. Of course ni sehemu pekee tu Rick Media unaweza kufahamu story zote hizi, na kupitia ukurasa wetu wa Instagram tunatumia Rick Media TZ, lakini kwa upande wa YouTube unatupata kama Rick Media. Mimi naitwa Merado na hivi ndivyo ambavyo na sign out.
Huyu mwizi kachuba ukuta, halafu tushambana anjitia kuswali, lakini tunamsubiri amalize hiyo kuswali, maana anaswali bila udhu leo.
Na msikiti huu hauswaliwi Ijumaa, anaswali Wauzu katia. Na huu msikiti hauswaliwi Ijumaa, msikiti hauswaliwi Ijumaa huu, na milango imefungwa, hatujui utapita wapi.
Tunamsubiri mpaka amalize, na sijui answali swala gani, na leo Ijumaa. Kwa hiyo tunamsubiri. Hii ndio inaitwa swala bila udhu. Haya, twendeni kule tukamsubiri kule inshallah.
Tunapanuia rakaa 100. Swali vizuri.
Na inshallah.
Inshallah tunakusubiri.
Wewe unamtaja Allah, unataka uibe nyumbani kwake?
Wamekapata silaha hapo, mwambie anyanyuke basi.